Ili katika kukiri kwamba Manchester United imefungwa na kwa namna nilivyowatazama leo, nimeiondoa hii timu, haiwezi kuchukua ubingwa EPL kabisa.
Ngoja kwanza.
Kwa namna inavyocheza.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Mimi nataka niendelee sasa, nisiendelee.
Subiri usiendelee. No, nataka kama
Kwani Peter ulijua tutachukua ubingwa? Yaani toka mwanzoni kabla ligi haijaanza.
Sikiliza kwanza.
Ngoja kwanza. Kwa Peter ndiyo nataka nikuulize kwanza.
Ni muda wangu wa kuongea sasa.
Uliweka kwamba Manchester United pia inaweza ikamaliza nafasi ya pili. Unatengua, unabaki pale pale.
Manchester United haiwezi kuwa bingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Manchester United haiwezi kuwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu nchini Uingereza.
Sasa kwa nini ulituambia inakuwa nafasi ya pili?
Jana sikumalizia, si wakati napanga na nini, wewe ulinitoa kwenye redi mwishoni. Bahati nzuri hata sikumalizia, watu walisikia, ila ninayosema sikuyasema mwishoni. Na yatengua ingawa hayakusika kwa sababu ya ndio alikuwa anakuja kuyasema. Manchester United kwa leo ilivyocheza ni kama Michael Carrick baada ya kupewa, tunazungumza, ulikuwa na short contract, umepewa long term contract, mkataba wa muda mrefu. Amejua sasa kwamba tayari ni mwalimu wa Manchester United, ana uwezo wa kufanya kila kitu kikawa sawa. Leo kulikuwa kuna makosa matatu makubwa ambayo Manchester United imeyafanya. Moja ya makosa aliyoyafanya kwenye first 11 ya Manchester United, kama ulitazama vizuri, ukimwangalia Brian pamoja na Matthew ama wanamuita Matayo, Mbrazil huyu, wote walikuwa wanacheza wanatokea kama wanatokea pembeni. Manchester United ilikosa mtu wa kusimama kwenye eneo la katikati kama central striker. Kumbuka mwalimu alikuwa anataka kubuy time. Msimu uliopita mtu ambaye alikuwa anampa matokeo makubwa mpaka akakataa kuitwa sabu, kwamba mtu wa kutokea sabu anaitwa Benjamin Sesko. Ndio mtu ambaye ni mshambuliaji hatari zaidi wa kuwapa Manchester United magoli. Leo alianzia sabu. Wakati anaanzia sabu, kijana ambaye alikuwa na zaidi ya magoli 26 pale Barcelona, ambaye wamempa jezi nambari 9, unamzungumzia Rashidi Marcus Rashford, amemwanzisha benchi. Hawa ndio wachezaji ambao ukiwaanzisha wana uhakika zaidi wa kupa magoli ambayo kwa namna moja ama nyingine timu yako inaweza ikaperform na wakupa goli moja. Walianzia benchi. Sasa hawa waliokuwa wameanza walikuwa wanatokea pembeni. Nikagundua kwamba ile pre-season ambayo Manchester United inapambanaga inashinda ilimdanganya kwa sababu akina Brian walikuwa wanatokea pembeni.
Lakini
Hii EPL ambayo lazima ucheze tofauti. Makosa ya kwanza ya kiufundi. Ya pili, Manchester United ina usajili mpya wa baadhi ya wachezaji ambao wameingia. Kuna wachezaji wawili wameingizwa moja kwa moja kwenye kikosi. Yuko Youri Tielemans pamoja na Andre Santos. Hawa ni vijana wapya ambao nakumbuka Manchester United ya Ferguson ilikuwa ukija mpya ni lazima buy time kuingia kwenye kikosi uweze kukopu na namna ya kucheza. Hawa sio wachezaji ambao wako very sharpness ambao wanatakiwa kupiga long pass.